Kichwa chetu kinasema uwe hodari katika Bwana. Na neno la msingi linasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Mzidi kuwa hodari katika Bwana. Jana tumeweka msingi na nilikuletea tafsiri mbalimbali za neno hodari. Tafsiri chache, wala halina tafsiri nyingi sana. Na nikakwambia kuwa hodari haimaanishi kwamba uwe machachari. Watu wengine wanafikiri kuwa hodari ni kuwa machachari. Kuwa hodari sio kuwa machachari. Biblia inasema be strong, strong, strong. Maana yake uwe na nguvu. Hodari kwenye Biblia anamaanisha uwe na nguvu. Na ukiwa na nguvu katika Bwana unaweza kufanya vitu ambavyo wengine hawawezi kuvifanya. Tulipita kwenye maeneo mengi nikakupa na baadhi ya shuhuda. Na leo kabla sijakuletea tabia, kama Mungu akinipa nafasi, nimeziandaa tabia 7 za mtu ambaye ni hodari katika Bwana. Tabia 7 za mtu ambaye ana nguvu katika Bwana, mtu hodari. Lakini kabla sijakuletea tabia ya kwanza, nimalizie kipengele kimoja cha jana, ya kwamba huyu mtu ambaye ni hodari anapewa nguvu, sio ili akae na zile nguvu. Zile nguvu zimsaidie kubeba mambo mazito ya kwake, lakini pia wakati mwingine anabeba mambo mazito ya watu wengine. Huyo mtu hodari unabeba mambo mazito. Na sikiliza nikwambie, majira haya katika Tanzania tunayoishi, katika Afrika tunayoishi, katika dunia tunayoishi, ni majira ambayo unatakiwa uote misuli, ujue kubeba mambo mazito, yawe ya kanisani, yawe ya kwenye familia, yawe ya kwenye taifa, yawe ya dukani kwako, yawe ya ofisini kwako. Amini usiamini, kubali usikubali, kuna mambo mazito ambapo usipokuwa na misuli ya kubeba unaweza ukaahirisha kile unachokifanya. Nimeshuhudia watu wanachomoka kwenye maofisi wenyewe wenyewe bila kufukuzwa. Kwa nini? Wameangalia wakaona ofisi hii, naona kama majira haya yana mambo mazito. Badala ya kumwambia Mungu ninataka niwe hodari katika wewe, unauliza fulani ameenda wapi? Alishaacha kazi. Alafu unamuuliza, unafikiri kwamba labda alipata kazi nzuri nyingine mahala pengine. Unakwenda unamkuta yuko kwenye shida, kisa alipata hofu akashindwa kuwa hodari. Alipoangalia changamoto zilizoko kwenye ile ofisi akatimua. Nina watu wengi, pengine unawafahamu na wewe, lakini ninao ambao ninawafahamu kwa majina, na wengine inawezekana wananisikiliza hapa. Lakini hata kama ilishatokea hivyo, Mungu ni wa rehema, anaweza akakupa nafasi ya pili, ila anataka unapopata nafasi ya pili usiende tena kizembe kizembe, uende ukiwa hodari, hodari. Uende ukiwa hodari. Hali ngumu ya uchumi inawaogopesha watu. Nilikwambia jana kuna wengine wamefunga frame zao. Lakini sikiliza nikwambie, jioni ya leo ninalo neno la kukuimarisha, neno la matumaini, ya kwamba uwe hodari katika Bwana. Hakuna fremu ya mtoto wa Mungu itakayofungwa, hakuna ofisi ya mtoto wa Mungu itakayofungwa, hakuna kanisa linaloita katika roho na kweli litakalopungukiwa katika jina la Yesu. Kama mnajenga mtajenga, hata kama watu huko nje wanadhihaki, wanasema kwamba sadaka zimepungua, pole, wanafikiri ya kwamba kanisa linaishi kwa sadaka. Kanisa haliishi kwa sadaka, kanisa linaishi kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu haelewi ufunuo wa kanisa, ni bora anyamaze, awe na cheo asiwe na cheo, anyamaze, atuachie tunaoelewa mambo ya kanisa tuzungumze. Kanisa haliendeshwi na sadaka. Kuna watu wanajinasibu, wanazomea kanisa, wanafikiri kanisa linayumba. Sikiliza nikwambie, kanisa la Mungu liko imara kwa sababu limetiwa nguvu na yeye aliyeliweka, yeye aliyeliita. Kanisa halitakwenda kwa kauli za wanasiasa, kanisa halitakwenda kwa kauli za watu wenye mamlaka katika nchi, wala katika kauli za wenye mamlaka katika dunia. Kanisa linakwenda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Usiogope kanisa.
Sikiliza nikwambie, wengine waliposikia maneno ya mataifa wanapolizomea kanisa, kuna wengine walikuwa wanaanza ujenzi wa makanisa wakaacha, wakasitisha kwa sababu wanasema oh, ni kweli sadaka zimepungua. Sikiliza nikwambie, sadaka ziwepo zisiwepo, kanisa litajengwa na Yehova. Yeye alianzisha kazi hii ni mwaminifu ambaye ataisimamia ikamilike. Sikiliza nikwambie, ushahidi tu. Leo hapa nahubiria vyombo vipya. Nani alitoa sadaka yake ili tununue hapa? Nyosha mkono. Hivi vyombo vya milioni 15 ambavyo nimeviweka wakfu jana. Nani alitoa hapa? Sasa sikiliza nikwambie, usije ukafikiri kwamba ile toa ndugu toa ndugu ndio inaendesha kanisa. Kanisa linaendeshwa na amri inayotoka mbinguni katika jina la Bwana. Ndio maana ninasema utoe sadaka usitoe, kanisa la Bwana litakwenda. Lakini ole wako usipomtolea Bwana wakati amekubariki. Bwana asifiwe. Ninatamani kanisa litiwe nguvu, maana huko nje linazomewa isivyokuwa kawaida. Lakini ole wao wanaolizomea kanisa. Unaweza ukashangaa unazomea, mdomo wako unabakia huko huko mashariki. Kama uliupeleka kaskazini unabakia huko huko. Kuna vitu vingine, amri za ulimwengu wa roho huwa hazirekebishwi na mtutu. Amri za ulimwengu wa roho ikichomoka imechomoka. Na mimi nasema katika jina la Bwana, hakuna mtutu, hakuna mamlaka, hakuna vikao vya kulifanya kanisa lisiende. Maana kiko kikao kimoja kinachoendeshwa huko juu, kinachotoa oda kanisa la Mungu liendelee mbele. Sikiliza kanisa la Mungu, usikate tamaa mahali ulipo. Hata kama inawezekana kuna wachungaji, nina marafiki wengi kwenye mtandao ambao ni wachungaji, wengine ni wa makanisa ya Kipentekoste, wengine wa makanisa ya KCCT, nina Wakristo wengine wa Katoliki. Sikiliza nikuambie wewe kanisa, mahali popote unaponisikiliza, usitishwe na mitikisiko ya uchumi wa nchi. Mungu analisimamia kanisa, analipigania kanisa. Hata kama uchumi unabadilika wa nchi, uchumi wa mbinguni haubadiliki. Tunaweza tukabadilisha viongozi wa kisiasa, tunaweza tukabadilisha mifumo ya uchumi, tunaweza tukabadilisha sera za uchumi, lakini sikia nikuambie, Biblia inasema muda nchi idumupo, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, majira ya kulima na majira ya kuvuna, mchana na usiku havitakoma. Mungu wetu ni Mungu wa majira. Mungu haangalii majira ya serikali ya awamu ya kwanza, majira ya serikali ya awamu ya pili, majira ya awamu ya tatu, sijui ya nne, sijui ya tano. Mungu anaangalia majira yake. Majira yake ndiyo yanayoamua dunia iende wapi. Haangalii namna ambavyo tumepanga taratibu zetu za kidunia. Kwa hiyo kanisa lisifike mahali likaanza kuwa nyonge nyonge kwa sababu ya maneno yanayotoka nje ya kanisa. Sikiliza kanisa la Mungu, tiwa nguvu na Yehova na uendelee mbele. Endelea kufanya vile vitu ambavyo ulikuwa huwezi kufanya katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma Mithali 28 mstari wa kwanza, kuna neno hili. Mithali 28 mstari wa kwanza. Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Hata kama kuna watu huko watakuwa wanakuita muoga, ndani yako wewe una ujasiri. Na hauwezi kuwa muoga kwa sababu kuna watu wamekuita muoga. Sikiliza nikwambie, uwezo wa kuwa muoga au kutokuwa muoga uko ndani yako. Unajua kuna watu wengi ambao wakishasikia sauti za nje mioyo yao inazimia. Sikiliza nikwambie, sauti za nje zisiufanye moyo wako kuzimia. Sikiliza sauti ya ndani ambayo inakuwa activated na neno la Bwana ya kwamba wewe ni jasiri, wewe ni jasiri. Na mtu jasiri anakuwa kama simba. Waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu. Nikakumbuka siku moja nilifanya mazoezi yangu ya uchungaji kule Sengerema. Ukitaka kwenda Sengerema lazima uvuke kwenye feri, uingie kwenye feri unavuka. Kwenye ile feri ndani yake huwa kuna magari yanayobebwa humo na watu. Alafu ukifika ng'ambo ya pili yale magari yanatoka, alafu na watu wanatoka wanaingia kwenye magari. Sasa kuna kisa kimoja.
Na siku za nyuma magari yalikuwa hayajawa mengi, miaka 2006 na 7. Kulikuwa kuna Land Cruiser. Barabara ilikuwa mbaya. Kwa hiyo kulikuwa na Land Cruiser ambazo zilikuwa zinabeba abiria, kulikuwa kuna Land Rover wakati wanafanya mazoezi ya uchungaji. Nikija Mwanza nikiwa narudi Sengerema, yani unapiga hesabu kwamba nikitoka kwenye feri nikimbie mbio ili niweze kuwahi gari kabla haijajaa. Yani watu wakimaliza kutoka kwenye feri, watu wanatoka kwenye feri mbio mbio mbio, wanakimbilia kuwahi nafasi ya gari, maana ukichelewa unaachwa. Sasa siku moja wazungu fulani wakawa na gari yao binafsi. Walipofika pale mahali feri inasimama ili wateremke waendelee na safari yao kwenda Sengerema, wakakuta wakina mono wasiokuwa na magari wanakimbia, na wengine wanakimbia wanakimbia, na wenyewe wakatoka kwenye feri wakaanza kukimbia. Wanauliza kuna nini hapa? Unajua, baadaye wakaambiwa hao watu wanakimbilia magari ili asijae. Sasa nilikuwa nakimbia nini wakati mimi na gari yangu private? Sikiliza nikwambie, wewe una private ya kwako inayoitwa Yesu Kristo. Wanapokimbia walioko nje ya Yesu, wewe unaenda polepole, unasema mimi nimepanda private. Unabadilisha gia kwa namna unavyotaka, umepanda private. Mwambie mwenzako panda private. Wazungu walitimua mbio wasijue ya kwamba wenzao wanakimbia nini. Sasa sisemi kwamba wale waliokuwa wanakimbia wazungu walikuwa waovu, lakini waovu hukimbia bila sababu. Mungu amekuweka mtoto wa Mungu ili usikimbizwe kimbizwe na maisha, usikimbizwe kimbizwe na mambo. Hata kama yatatokea mambo magumu, wewe mtoto wa Mungu utayakabili kimkakati ukiongozwa na Yehova. Hata kama utakuta kuna jambo gumu kwenye ndoa yako, hutasema narudi kwetu. Hata kama wewe ni mwanaume, hutasema ninamwacha huyu mwanamke. Utasema wewe Bwana uliyeniweka hapa mahali, sikimbii, ila ninakabili hili jambo kimkakati, ili niweze kuona ninafikaje ng'ambo salama pamoja na wewe. Nenda kimkakati pamoja na Bwana. Sikiliza nikwambie, unapokutana na mambo magumu ya namna hiyo, unapokuta wengine wanakimbia kimbia, wewe ingia private. Mwambie mwenzako ingia private. Wakati wenzako wanakaa wanasema, oh, uchumi umekuwa mgumu, uchumi umekuwa mgumu, wanafunga biashara, wanaanza kushinda nyumbani, wanakaa nyumbani. Wewe sema katika jina la Bwana, mimi ninaingia private na nitaongeza shughuli zangu za kiuchumi zitaongezeka kwa sababu Yehova yuko na mimi. Wakati wengine wanakimbizwa, ninamwomba Mungu usikimbizwe kimbizwe katika jina la Bwana. Katika semina hii utaacha kukimbizwa mbio zisizokuwa na mwelekeo. Kuna watu wanakimbia mbio zisizokuwa na mwelekeo kwa sababu ya woga, kwa sababu ya kukosa ujasiri. Wamepoteza ile hali ya kuwa na nguvu ya kukabili mambo mazito. Bwana akurejeshee hiyo hali, maana uliumbwa nayo. Wote tuliumbwa na hali ya ujasiri, wote, ila tukaipoteza. Nami ninamwomba Bwana jioni ya leo akurejeshee huo uhodari, huo uhodari katika jina la Yesu Kristo. Wote tuliumbwa na hiyo hali ya ujasiri. Watu wote tulipozaliwa tulizaliwa uchi jamani. Hizi nguo zimetukuta tulipoanza kuongeza moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Maana yake kila mtu ana uwezo wa kuongeza. Maana yake tulianza na mwendo unaofanana, alafu baadaye tukaachana njiani. Sasa leo ninatangaza katika jina la Bwana kutoka madhabahu hii, ule mwendo wa awali ambao Kristo aliuachilia ili uende nao, uendelee nao katika jina la Bwana. Wewe uliyepoteza direction, urejee kwenye nafasi yako, ushike barabara yako, ukamate mwendo, ufike pale ambako Bwana anataka ufike katika jina la Yesu. Mpaka semina hii ishe, uhodari wako utarejea. Kila unachokifanya ukifanye kwa uhodari. Wakati wenzako wanasema hawaoni njia, wewe uliye hodari utasema ninaona fursa.
Wakati wenzako wanasema hawaoni fursa, utasema ninaona fursa. Kwa nini? Kwa sababu hatuendi kwa matangazo ya bunge, hatuendi kwa matangazo ya serikali za ulimwengu ya kwamba uchumi ni mbaya, uchumi ni mzuri. Sisi tunakwenda kwa habari ya matangazo ya mbingu, ya kwamba hata kama wa mataifa wataumia, sisi uchumi wetu unatengenezwa na Yehova. Tunaingia kwenye kazi. Neno la Bwana linasema kila tulifanyalo litafanikiwa. Hii haijadiliwagi bungeni. Yaani kwamba ufanikiwe eti unachokifanya kifanikiwe. Wangapi wanaafiki waseme ndio? Wangapi hawaafiki waseme hapana? Haviendagi hivyo. Hii ni amri ya mbingu. Waafiki wasiafiki, kila nilifanyalo litafanikiwa. Na mimi nasema kuzimu waafiki wasiafiki, kila ulifanyalo litafanikiwa. Rafiki zako waafiki au hawaafiki, kila ulifanyalo litafanikiwa. Yeyote yule mwenye mamlaka aseme akubali au asikubali, kila ulifanyalo litafanikiwa, ili mradi usiende kwenye shauri la wasio haki. Tunaenda kwa majira ya Mungu, hatuendi kwa majira ya wanadamu. Mwanzo 8:22. Mwanzo 8:22. Mwanzo 8:22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Mchana na usiku havitakoma. Mungu wetu ni Mungu wa majira, Mungu wetu ni Mungu wa nyakati. Mambo aliyokupangia anaangalia tu majira ya kwake. Haangalii nani anatawala, haangalii nani anakuzuia, anaangalia majira ya kwake. Sikiliza nikwambie, hiyo shida unayopitia ni ya muda tu, lakini majira ya Bwana yamefika kwa ajili ya kukuvusha. Pokea neema ya kukuvusha, pokea neema ya kusoma majira ya Bwana. Usisome majira ya wanadamu. Unajua ukisoma majira ya wanadamu unaweza ukahuzunika. Unaweza ukawa uko mahali hakuna mtu hata mmoja anakutakia mema. Hakuna mtu hata mmoja anakupenda. Hakuna mtu, hata ukifanya kizuri wao wanaona mabaya tu. Sikiliza, majira yako hayaamuliwi na kauli za watu. Majira yako hayaamuliwi na mitizamo ya watu. Majira yako yanaamuliwa na Yehova aliyesema ya kwamba mchana wako na usiku wako hautakoma. Mchana wako na usiku wako hautakoma. Kaskazi yako na kusi yako haitakoma. Wakati wa hari na wakati wa baridi wa kwako hautakoma. Mungu anajua saa ngapi usikie baridi, saa ngapi joto, saa ngapi iwe usiku kwako, saa ngapi iwe mchana kwako. Lakini hakuna mwanadamu wa kukuamulia majira. Majira yako yanaamuliwa na Mungu. Na ukijua hilo, unapata ujasiri, unafanya vitu bila kuangalia watu. Unajua kuna watu wanaogopa kufanya vitu vya maana kwa sababu wanaangalia watu. Na kwa sababu kuna watu wengine waliwaambia kwamba hutaweza, walikuambia hutaweza. Kwa hiyo maamuzi yako yanazingatia watu wanasema nini. Sikiliza, usifanye vitu kwa sababu watu wanasema nini. Fanya vitu kwa sababu Mungu ameviweka ndani yako na anasema utaweza katika jina la Bwana. Yeye anaangalia majira na saa yako imefika. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikupe tabia za mtu hodari katika Bwana. Tabia ya kwanza, huyu mtu huwa anajiamini. Hujiamini kwa kuwa ana Mungu aliye hai tena mwenye nguvu. Unajua kuna Mungu ambaye yuko hai, wenzetu wengine wanao walio hai lakini hawana nguvu. Lakini unajiamini sio kwa sababu umekula makande ukashiba, kwa sababu una Mungu aliye hai na mwenye nguvu. Nitakuonyesha andiko. Huyu mtu hodari. Sikiliza, si habari ya kwamba ni mrefu kiasi gani, si habari ya kwamba ni mfupi kiasi gani, si habari ya kwamba ni mnene kiasi gani, si habari ya kwamba ana mali kiasi gani, si habari ya kwamba ndugu zake ni kina nani. Yaani hiyo sio issue. Ndugu zake ni kina nani sio issue. Mtu hodari hawekezi kwa habari ya rafiki zake ni kina nani. Si habari ya kwamba amesoma mpaka wapi au hajasoma. Sikiliza nikwambie, inawezekana uko hapa hujasoma, inawezekana unanifuatilia kwenye mtandao hujasoma. Hata kama hujasoma, uhodari hautokani na kusoma. Uhodari hautokani na hali ya familia unakozaliwa. Uhodari ni kitu ambacho Mungu amekuumbia wewe uamue kukitumia au kutokukitumia. Kila mtu ana vichembechembe vya uhodari. Ni wewe uamue kuutumia au usiutumie. Soma kitabu cha Samuel.
Kabla sijakupa hilo andiko, nasema huyu mtu hujiamini kwa kuwa ana Mungu aliye hai mwenye nguvu. Hii tunaita self confidence. Yaani ndani ya huyu mtu haruhusu unyonge hata kama anaona kwamba kuna changamoto. Huyu mtu hata kama mbele yake anaona kuna changamoto, haruhusu unyonge. Yaani hata kama anaona kabisa ya kwamba kwa kweli ninaumwa kwa kweli, mbona nasikia maumivu makali, lakini haruhusu unyonge ndani yake. Yaani hata kama anapigwa na mume, hata kama anatukanwa na mke, yaani hata kama anasengenywa huko kazini, haruhusu unyonge uingie ndani yake, haruhusu unyonge. Hata kama anaona kwenye biashara yake anapata hasara, haruhusu unyonge, haruhusu unyonge. Yuko mtu nitakuonyesha kwenye Biblia, hakubali kupandikiziwa unyonge na watu. Mtu hodari hakubali kupandikiziwa unyonge na watu. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 32 na kuendelea kidogo. Samueli wa kwanza mlango wa 17 32 na kuendelea kidogo mpaka 40 na. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye. Unaona, anapandikiziwa unyonge. Anaambiwa huwezi wewe, huwezi wewe. Hata wewe mara nyingi umeambiwa huwezi wewe, alafu ulipoambiwa huwezi wewe ukaishi hapo hapo. Lakini sikia, mtu hodari akiambiwa huwezi, yeye huwa asikilizagi wa ujinga, anaangalia kitu anachotaka kufanya. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu. Unaona sababu? Mungu akitaka kufanya kitu na wewe angalii kwamba wewe ni kijana au kwamba wewe ni mzee. Eti wewe ni kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Eti huyu jamaa ana uzoefu na wewe huna uzoefu. Mstari wa 34, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Daudi anaanza kuchomoza nguvu ndani yake. Mimi hutoka nikamtafuta, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, kampiga nikamuua. Mstari wa 36, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Hebu unaona, Daudi anapandikiziwa unyonge na jitu linalomzidi. Lakini Daudi pamoja na kaumri kake kadogo anasema, ndani yangu mimi sijawahi kusikia unyonge. Hata kama unaniona mshamba ambaye nimezoea kukaa porini, ninanuka kondoo, ninakaa huko porini, mimi sijui vitu vya mjini, lakini sikiliza, ndani yangu hakuna unyonge. Sikia nikwambie, kataa unyonge ndani yako, maana hiyo nguvu, ukipokea nguvu utaweza kufanya mambo makubwa. Usikubali kupandikiziwa unyonge na watu. Kuna mtu alitaka kuanzisha biashara, wakakwambia huwezi, mpaka leo umeacha. Kuna mtu alitaka kwenda shule, wakakwambia huwezi, mpaka leo umeacha. Kuna mtu ulitaka kuolewa, ukaambiwa huwezi, mpaka leo uko nyumbani kwako na unatamani kuolewa. Kuna mtu ulitamani kuoa, ukaambiwa huwezi, mpaka leo uko nyumbani kwako. Sikiliza nikwambie, usikubali kupandikiziwa unyonge. Kama kila mtu angeweza kutumia vile vitu ambavyo Mungu ameviwekeza ndani yake, akavitumia kwa ukamilifu wake, leo kanisa lingekuwa mbali sana. Lakini hata wewe mwenyewe ungekuwa mbali sana. Yaani hata wewe mwenyewe yani. Hebu muangalie mwenzako tu. Hebu muangalie, mwambie yani wewe mwenyewe ungelitumia vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako, ungekuwa mbali sana. Ila inapofika saa ya kufanya matumizi ya hivyo vitu unaanza kuogopa. Na saa zingine unaangalia watu wananionaje? Watu wakikwambia huwezi, basi unaanza kusinyaa. Daudi angelisikiliza maneno ya huyu bwana mkubwa, leo tusingesoma habari zake. Acha kusikiliza maneno ya watu. Saa zingine ndio maana nakwambia, Hata kama anayezungumza ni kiongozi, kama anaongea upuzi ni upuzi tu. Yaani hata kama ni kiongozi mkubwa akiongea upuzi unabaki kuwa upuzi. Ndio maana Sauli alikuwa ni mfalme, lakini anaongea upuzi wa Daudi. Usifikiri kuwa mfalme ndio umeishiwa na upuzi. Kuna wafalme wapuzi pia. Kuna wafalme wasiokuwa na point pia. Kwa hiyo Sauli anashindwa akili na Daudi, maana ana tatizo kwenye nchi, ana tatizo kwenye taifa. Tatizo lake ni Goliati. Tatizo la Sauli ni Goliati. Hana majibu. Halafu kalikobeba majibu ni kabwana mdogo kanaitwa Daudi. Halafu Daudi anamwambia mfalme, nina majibu. Lakini mfalme haelewi. Anataka kuififisha yule mtu aliyebeba majibu. Lakini Daudi, namshukuru Mungu, maana Daudi hakukubali kuzimishwa. Akasema hili neno hata kama linatoka ikulu, halitoki kwa Mungu. Sio kila amri inayotoka kwenye mamlaka halali za kidunia ni amri ya Mungu. Zingine ni amri zao na tamaa zao. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba ni ipi ya Mungu na ni ipi ni ya kibinadamu. Ile amri ya Sauli kwa Daudi ilikuwa ni ya kibinadamu. Anamwangalia Daudi kwa namna ya nje, hajui ndani ya Daudi kuna nini. Lakini Daudi akasema, mimi sitaendeshwa na amri za nje, ninaendeshwa na amri iliyoko ndani yangu. Na mimi nataka nimuombe Bwana jioni ya leo ya kwamba Mungu akupe neema ya kuona amri zilizoko ndani yako, ambazo hizo ndio zinaweza zikakusogeza zaidi ya kuangalia amri za watu zinazotoka nje ambazo hazikutakii mema. Amri zinazotoka nje hazikutakii mema. Hazikutakii mema. Nakumbuka wakati fulani nilipotaka nikiwa chuoni Makumira, niligombea kuwa rais wa serikali ya wanafunzi. Na ile ilikuwa ni siasa kama unagombea ubunge mpaka leo. Yaani unaenda mwenyewe unachukua fomu, unasindikizwa na wapambe, unakuwa na campaign manager. Mnachukua picha, mnapiga picha, mnabandika, mnabandika. Sasa wakati naanza kugombea, nakumbuka kuna jamaa mmoja, sitalitaja jina, lilikuwa linasoma education. Lilikuwa linanidharau. Yaani jamaa alikuwa ananidharau, alikuwa ananidharau. Lakini alikuwa hajui ndani yangu kuna nini. Ananidharau lakini hajui ndani yangu kuna nini. Yaani huyu mpare bwana huyu, huyu mpare, huyu mpare huyu, huyu mpare huyu. Nasema wewe sema huyu mpare, kesho utasema huyu rais. Wewe leo sema huyu mpare, kesho utasema huyu rais. Mimi nikapita nikaanza kutengeneza, nikaanza kuuza sera nyumba kwa nyumba. Na nilikuwa ninagombea na makamu wa rais aliyekuwa anamaliza muda wake. Yaani mimi nilikuwa mbunge mstaafu, nagombea na makamu wa rais anayemaliza muda wake. Natoka theolojia, yeye anatoka kitengo cha elimu. Alafu wa theolojia tulikuwa wachache. Unajua wakaendelea kusema kwanza wa theolojia wako wachache, wachungaji hawawezi, hawa tu watakuwa ndio mzee, watakuwa tu ndio mzee, hawataweza kututetea. Hawajui ndani yangu nimebeba nini. Wanasema ndio mzee, lakini hawajui ndani yangu nimebeba nini. Mimi nikaenda nikachukua fomu. Sikusikiliza wanaonikatisha tamaa. Nachoshukuru Mungu, darasa langu liliniunga mkono, likanishindikiza. Tukaanza kampeni, tukaanza kampeni, tukaanza kampeni. Unaenda unakuta picha, macho yako yametobolewa, unajisikia vibaya. Usifanye mchezo. Picha ya kwako unaomba kura, alafu unakuja unakuta macho yametobolewa. Lakini ndani yangu nasema watoboe wasitoboe, mimi ninataka niwasaidie. Sasa kuna wengine wakishatobolewa macho wanarudi wametoboa macho. Bwana asifiwe. Wale jamaa waliokuwa wanabeza wanaendelea kubeza. Ninakumbuka kwenye utawala kuna bwana mmoja, sitamtaja jina, lakini alikuwa kwenye utawala, yani walimu, sio utawala wa walimu wakubwa kabisa. Wakawa wanafanya mkakati Mono asipite, kwa sababu anajua Mono akipita atakuwa kichomi, kwa maana ya kutetea zile haki za wanafunzi. Halafu na wale wengine sasa wakapandikiziwa kwamba hawezi.
Hawa wengine wanaogopa kichomi, lakini wamepandikiziwa kwamba hawezi. Nikasema wangelijua kilichoko ndani yangu. Tukaingia kwenye kampeni. Ile speech ya kwanza ilibadilisha upepo. Lakini tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea kwenye kura. Nikawa rais. Sasa yule jamaa aliyekuwa anasema huyu Mpare, huyu Mpare, nikamwambia sasa utaniita rais, hata uwaziri sikupi. Unajua una nafasi ya kuteua baraza la mawaziri. Sasa yule jamaa alikuwa anajiona yeye amekaa vizuri. Nikasema unajua ukiwa kiongozi unachagua watu ambao unajua ukiwatuma wanakuheshimu. Sije ukadanganywa. Saa zingine unasema oh, sijui huyu kiongozi amepanga watu wa kwao, sijui amepanga watu wa wapi. Akupange wewe ili akikutuma uendeshe uasi kwenye serikali. Uliona wapi kiongozi mjinga anayepanga watu ambao watampindua? Nilitafuta watu ambao wanaweza, lakini ambao ni watiifu. Hiyo ndio kanuni. Anayeweza lakini mtiifu. Sije ukafikiri kuna rais anachagua mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya au waziri ambaye hamtii, ambaye anamdharau. Hayupo. Kwa hiyo tukaendelea, nikawa hivyo yani. Na lile jambo kwa kweli kuna mambo makubwa Mungu alitusaidia tukayafanya. Sina muda wa kuyaeleza. Lakini pia katika kipindi hicho sikujua kama ninaandaliwa kuja kuwa kiongozi kwenye kanisa. Sikuwahi kuota hata ukuu wa jimbo mimi wakati nasoma. Sikuwahi kuota ukatibu mkuu wakati nasoma. Lakini wakati yale yanatokea, sikiliza nikwambie, Daudi wakati anaua simba wanaokuja kwenye mapori kule, alikuwa hajaota kwamba kuna siku atakutana na Mfilisti. Kuna vitu vigumu unakutana navyo sasa ambavyo vinakuandaa kwa ajili ya kesho. Vinapokutana na wewe, acha kutoa makamasi na kulia, sema ninajua ya kwamba kuna mahali Mungu unanipeleka. Unataka njia rahisi. Mungu anataka kukuandaa kubeba vitu vizito, alafu unataka kinjia chepesi chepesi. Hivi utabebaje vizito wakati misuli yako hata haijanyanyua kilo 2, alafu unataka uje unyanyue kilo 5, alafu unataka uje unyanyue kilo 20? Utafikaje viwango vya kufanya mambo makubwa kama haya madogo yanakutoa machozi na makamasi? Sikiliza nikwambie, unapokutana na haya madogo, sema hili nalo litapita. Liangalie kama lilivyo, alafu sikiliza kilichoko ndani yako, sema litapita, nitapita hapa hapa, wala sitafuti shortcut. Na ukipita, saa zingine linakuja lingine. Kuna watu nimekutana nao wanasema mbona majaribu kwangu tu, mbona kwangu tu. Bwana anataka kukuimarisha, yakabili. Mungu anasema siwezi kuacha ujaribiwe kuliko uwezavyo. Maana yake jaribu likija kwako, anajua una misuli. Labda kama unajidekeza. Labda kama unajidekeza. Haliwezi kukuua. Na hata likikuua unakufa katika Bwana. Lakini Mungu wetu hajasema jaribu litakuua. Amesema hata likija atatengeneza mazingira ya mlango wa kutokea. Sikiliza nikwambie, majaribu anayoyapata Mheshimiwa Rais leo sio yale aliyokuwa anayapata akiwa waziri wa ujenzi. Kama uamini muulize. Majaribu ninayoyapata leo nikiwa mkuu wa jimbo sio yale niliyokuwa nayapata nikiwa mchungaji wa usharika Ushirombo. Majaribu niliyoyapata nikiwa katibu mkuu sio yale ambayo nimeyapata katika level ya jimbo, yanazidi. Majaribu yanayompata mchungaji ambaye amewahi kuwa katibu mkuu hata kama ameacha ni tofauti na ya mchungaji ambaye hajawahi kuwa. Kwa hiyo unajiuliza kwa nini mimi? Mungu ana makusudi na wewe, anakupitishia, anaruhusu vitu vya level yako vipite, vitu vya level yako. Ongeza ukajiuliza, hivi aka ka Daudi na hawa simba porini inakuwaje? Aka ka Daudi aka na hawa simba porini inakuwaje? Lakini Daudi akamshughulikia. Alafu kile kitendo cha kushughulikia simba kikamjengea ujasiri wa kukabiliana na Goliati. Na anachokitamka hapa, anamwambia usiogope Mheshimiwa Sauli, kuna simba niliwahi kumshughulikia, ndani yangu hakuna woga. Nakwambia hivi, mtu ambaye ni hodari haruhusu woga ndani yake, hata kama wanaomzunguka wanamjaza woga. Haruhusu woga. Mstari wa 36 anamwambia mtumishi wako alimuua simba na dubu, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa katika makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, Enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Basi kama unasema utakuwa, nenda tu kagombee. Kama unasema unaweza kumuua, nenda tu kamuue. Sasa lijamaa linapozungumza hivi, linajua sasa huyu kijana ndio ninaenda kummaliza hivyo. Unajua kuna watu wamekuambia nenda wakifikiri unakwenda kumalizika. Watashangaa utakaporudi ukiimbiwa kwamba umeua 10,000. Alafu ndipo watashangaa. Yaani kuna wengine kabisa wamekuambia, wamekuruhusu, ukifikiri kwamba wamekuruhusu, kumbe wamekusukumizia ili ukafe. Wamekusukumizia ili waone utakavyoaibika. Lakini sikia nikwambie, Mungu anayageuza yanakuwa baraka. Wanapokusudia mabaya, Mungu anageuza yanakuwa baraka. Linda kile kitu ambacho kiko ndani yako. Huo ndio mtaji wako. Vilivyoko nje, hivyo vya kuigaiga vilivyoko nje haviwezi kukusaidia. Kinachokusaidia ni kilichoko ndani yako. Daudi alisaidiwa na kilichoko ndani yake. Maneno ya nje ya kina Sauli hayakumsaidia Daudi. Na Daudi hakuyapa nafasi kwa sababu alijua akiyapa nafasi yatamzuia kufika mahali anakotakiwa kufika. Hivi leo tunaimba zaburi za Mfalme Daudi, tungeziimbia wapi kama Daudi asingelianzia kule porini? Tunasoma Zaburi 100 mpaka 150. Zaburi ya kwanza mpaka 150. Bwana ndiye mchungaji wangu. Alafu Zaburi ya mwisho, ya kwanza anasema heri mtu yule, si ndio? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri. Alafu anaendelea anafika 23 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Alafu anaendelea anafika 100, kama sio 125 126 anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Anaendelea anafika 150 anasema muimbieni Bwana. Muimbieni Bwana. Hivi angeteremkaje kwa viwango hivyo? Angepandaje kwa viwango hivyo kama asingelianzia kwenye simba? Kuna watu wanatamani. Unajua Daudi alimaliza zaburi zake kwa kuimba. Angefikaje aimbe chorus kama asingeanza kukwaruliwa na kucha za simba? Utaimbaje chorus kama hujakubali kupita kwenye kucha ukakwaruliwa? Mimi sijui kama unanielewa. Kuna watu wanawaza vitu vikubwa lakini hawataki gharama ya kupita kufikia hivyo vitu vikubwa. Sikiliza nikwambie, ndani yako Mungu ameweka nguvu ya kukupitisha kwenye hivyo vitu vigumu, kwenye hizo njia ngumu, ili ufikie vile vitu vikubwa vizuri unavyotamani vitokee kwenye maisha yako. Hakuna namna ambavyo vitu hivyo vitatokea. Hakuna namna ambavyo unaweza ukaruka stage ukarukia kuviendea vile vitu. Ni lazima mchakato ukamilike. Kwa hiyo Daudi ndani yake hakukubali kufifishwa. Ukienda mstari wa 40, akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau. Akamdharau. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanakudharau leo lakini hawajui ya kwamba umebeba jiwe la namna gani. Kuna watu wanakudharau leo lakini hawajui umebeba fimbo ya namna gani. Kilichoko ndani yako ndicho cha thamani. Mwambie jirani yako, kilichoko ndani yako ndicho cha thamani. Unajua kuna watu wanafika mahali wanadharauliwa na watu, alafu wanaahirisha kufanya kitu cha Mungu, wanaahirisha kufanya mpango wa kwao. Sikiliza, wakudharau wasikudharau, fanya kile kitu ambacho una hakika ya kwamba kiko ndani yako na Mungu amekitia muhuri ya kwamba ukifanye. Acha kusikiliza vitu vya nje na sauti za nje. Mfilisti akamdharau, akamwambia, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Hayo maneno inawezekana alimsemesha zaidi ya vilivyoandikwa hapa. 43, Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu. Hebu fikiri mikwala yote hiyo, ungekuwa wewe ungekuwa bado umebaki hapo. Jitu la miraba. Alafu linakuja na limwili lake. Angalia kapicha ka Daudi. Alafu angalia lipicha la Goliati. Alafu angalia maneno yanayotoka kwa Mfilisti Goliati. Alafu na majibu ya Daudi. Maneno ya Goliati hayakudhoofisha kilichokuwa ndani ya Daudi. Urefu wa Goliati haukudhoofisha kilichokuwa ndani ya Daudi. Majeshi, Mfilisti alikuja na wachukua silaha. Yaani anakuja kupigana alafu amebebewa silaha. Ka Daudi kana fimbo yake na mawe yake. Daudi ya kuangalia amebeba fimbo au amebeba mawe. Daudi aliangalia jina la Bwana. Akamwambia, mimi leo ninakuja kwako kwa jina la Bwana na leo utakufa mikononi mwangu. Sikiliza nikwambie, kuna vitu vinakuonea leo vitakufa mikononi mwako. Kuna vitu vimesimama muda mrefu vikikuzuilia vitayeyuka mikononi mwako. Nenda kwa jina la Bwana, hivyo vitu vitayeyuka katika jina la Bwana. Kuna vitu vingi vimekusumbua muda mrefu, huwa unapambana navyo kwa namna ipi? Sikiliza, anza kupambana navyo kwa jina la Bwana. Hilo shamba ambalo umekuwa ukilima uvuni, lilime kwa jina la Bwana. Yaani sio kwamba unakaa tu unaomba, nenda kalime, lakini lima huku unalitaja jina la Bwana. Ile biashara ambayo imekusumbua, kila unapojaribu kuisukuma haiendi. Saa zingine unaanza kusema ngoja nitafute business partner, nitafute rafiki mwingine wa biashara, nitafute. Unatafuta rafiki huyu anakudhulumu, unatafuta huyu anakudhulumu. Siku utakapogundua kuingiza mtaji wako kazini na jina la Bwana, hiyo ndio siku utatoka. Hiyo ndoa ambayo inakusumbua inakutoa machozi asubuhi na jioni, ambayo kila leo unaenda kushtaki kwenye vikoba, mara umeshtaki kwa kina mama, mara umeshtaki kwa mtumishi huyu, karibia kila mtumishi anajua shida ya ndoa ya kwako. Sikiliza, ndoa yako itanyoka siku utakapoanza kuiendea kwa jina la Bwana. Na ukiendea kwa jina la Bwana, Bwana atakufundisha, atakwambia, akikwambia hivi nyamaza, akikwambia hivi jibu hivi, akikwambia hivi nyamaza, akikwambia hivi mtengenezee hiki, akikwambia hivi fanya hivi. Unaenda kwa jina la Bwana, Bwana atakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Hao watoto wako njia zao zitanyoka siku utakapoanza kuwaendea kwa jina la Bwana. Inawezekana umepiga mpaka ukachoka, umepiga mpaka wengine wana majeraha, lakini sikiliza, sikwambia kwamba usiwatandike. Biblia inasema fimbo inafukuza upumbavu kwenye moyo wa mtoto, lakini sikia, wakati unatandika, tandika kwa jina la Bwana, sio kwa hasira. Wameshindwa kubadilika kwa sababu unawatandika kwa hasira. Sikiliza, tandika kwa jina la Bwana, na wakati mwingine kemea kwa jina la Bwana. Nakumbuka kuna mtoto mmoja wa ndugu yangu alifika mahali kalipokuwa kadogo, kalikuwa kanadokoa. Ukiweka hela ukirudi haipo, ukiweka ukirudi haipo. Kadogo. Fikiri mtoto wazidi shule ya msingi, yani hajazidi miaka 10. Ukiweka 10,000 huikuti, ukiweka 500 huikuti. Pigwa pigwa na wewe. Siku moja tukapata ufunuo. Tena alikuwa amelala. Hiyo siku tumepata ufunuo, huyo mtoto alikuwa amelala. Tukaenda tukazunguka kile kitanda, tukamwekea mikono na mama yake na ndugu wengine. Tukaomba, tukakata ile roho, tukaipiga ile roho. Na kuambia kitu cha kweli, alikuwa amelala usingizi, wala hakuwa hata on, alikuwa amelala usingizi. Tukaomba, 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 tukasema kuanzia leo tunakataa wizi. Huyu mtoto ndani yake usitokee wizi tena, asiendelee kuiba tena, awe mtoto mzuri. Tukamtamkia, tukamuumba tunavyotaka awe. Nataka nikwambie, yule mtoto alibadilika ghafla, na leo yule mtoto ni msaada kwenye familia ya kwao. Unajua mimi nakwambiaga, mimi siletagi shuhuda za kutunga. Hii kitu tuliifanya na ilitokea. Unaweza ukatandika sana na hata asisaidike. Daudi akasema, haka kafimbo, haya manguo ambayo Sauli unanipa hayawezi kunifaa. Mimi naenda haka kafimbo nilikokazoea, lakini kwa jina la Bwana, na nitachukua mawe laini, wala sihitaji mawe magumu. Mawe haya laini, maadamu utayavuvia wewe Yehova, likienda litapiga. Kitakachopiga sio jiwe linapiga, kitakachopiga ni jina lako. Nikwambie, kitakachopiga huyo mtoto wako ili abadilike sio ile fimbo, ila ni lile jina ambalo umelitaja kwenye hilo fimbo.
Ukiamua kutumia fimbo ya hivi kabisa, ukiamua kutumia fimbo neno, kadiri ya imani na ufunuo ambao Bwana anakupa. Lakini ninachosema, usiliache jina la Bwana. Daudi pamoja na kwenda na jina la Bwana, lakini pia alikwenda na jiwe. Kwa hiyo usije ukasema kila kitu ninaenda na jina tu. Daudi kweli alienda na jina, lakini hakuacha jiwe. Hivi unanielewa mtu wa Mungu? Daudi alienda na jina, lakini hakuacha jiwe. Daudi alienda na jina, lakini hakuacha jiwe. Hii pointi ishike kabisa. Daudi alienda na jina, lakini hakuacha jiwe. Sasa leo kuna watu wengi wanaenda na jina bila jiwe. Hakikisha ukiacha jiwe umeambiwa acha jiwe. Yaani ukiliacha jiwe, hakikisha umeambiwa acha jiwe. Vinginevyo beba jiwe. Daudi alibeba na fimbo, lakini ile fimbo hakuambiwa kuitumia. Lakini hata kama hutaitumia, ukiambiwa beba, we beba, usiache. Ndani ya Daudi aliamrishwa kubeba fimbo, aliamrishwa kubeba jiwe laini, aliamrishwa kubeba jina. Vitu vitatu. Kwa hiyo Daudi akafanikiwa kwenye ile vita, akapiga, akashinda kwa ushindi mkubwa. Na mimi nataka niseme jioni ya leo, ninamwomba Mungu jioni ya leo, kwa hiyo hiyo nguvu kidogo ambayo iko ndani yako, kwa kwako ka uzoefu kadogo kaporini, kakishamba kishamba hako hako, kakuvushe katika jina la Bwana. Hako hako ka uzoefu kakishamba, Mungu akiwekeza hapo, kanakuwa kamzoefu kajijini ambako kutaandika historia kwenye taifa. Kauzoefu kakishamba ka Daudi kalikovuviwa na Mungu kanalikomboa taifa zima. Daudi angedharau kale kauzoefu kake kakishamba, leo tusingekuwa tunazungumza habari zake. Kwa nini wewe unadharau uzoefu wako ambao umezidi ule wa kishamba? Unajua una uzoefu ambao umezidi ule wa kishamba, lakini unajidharau dharau. Unafahamu vitu vingi sana, lakini ungeamua kuviingiza kazini, leo ungekuwa mbali sana. Daudi kile alichokuwa nakijua akakiingiza kazini. Sikiliza, swala la kuwa hodari sio swala la kuwekewa mikono. Pokea uhodari, pokea uhodari, pokea uhodari. Kuwa hodari ni kuingiza kazini vile vichache unavyovijua. Mtu hodari anaingiza kazini anavyovijua. Semina ngapi umesikiliza mpendwa? Umefundishwa vitu vingi vingi vingi. Mwaka wa 5 huu wa 6 tuna mfululizo wa semina hapa. Kwa mwaka haupiti hatujafanya semina 5 6. Na kila wakati unapofundishwa unaandika, kila wakati unapofundishwa unasikiliza, unajitahidi kuhudhuria, lakini umeingiza kazini vingapi? Daudi aliingiza uzoefu wake kazini, uzoefu wa kishamba wa porini. Ule uzoefu ukamfikisha kwenye ufalme. Akaja kukaa mahali pa Sauli. Inawezekana hujakaa mahali pa Sauli kwa sababu hutaki kuingiza kazini unachokijua. Kila wakati unaangalia Sauli anasema nini badala ya kuangalia Mungu ameshakufundisha nini. Ingiza kazini kile unachokijua. Nikutajie jambo la pili alafu nimalize. Hili halina maelezo mengi. Mtu hodari hukabili mambo mazito bila kukata tamaa na kwa ustadi, hata kama mazingira aliyopo hayatii moyo. Hukabili mambo mazito bila kukata tamaa, tena kwa ustadi, hata kama mazingira hayatii moyo. Umewahi kuzungumza na watu wanakuambia, unajua bwana mazingira yetu bwana. Niliwaambia jana, saa zingine unakutana na watu wanasema, unajua dayosisi zetu za kijijini bwana, unajua sharika zetu za kijijini bwana. Biblia inasema ukitii sauti ya Bwana utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Haijalishi huko mjini au huko wapi. Baraka za Mungu ni baraka za Mungu. Huyu mtu haangalii mazingira, ila anamwangalia Mungu. Hukabiliana na mambo mazito bila kukata tamaa na kwa ustadi, hata kama mazingira aliyomo hayatii moyo. Kinachompa nguvu ya kuendelea licha ya maumivu anayoyapata ni shauku ya kuona matokeo mazuri anayoyatarajia yatokee. Kutoka 1:19. Kutoka 1:19. Kutoka 1:19. Wazalishaji wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari, ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikia. Takumbuka Kulikuwa na jambo la kuua watoto wa kiume wa Kiebrania, na ilikuwa ni oda ya ikulu. Lakini mama yake Musa alipokwenda saa yake ya kujifungua pamoja na wamama wa Kiebrania wengine, mtawala anatoa amri watoto wawawe, lakini wakunga mioyo inawauma, wanasema tutawauaje? Lakini ukweli ni kwamba wale wakunga walichokishuhudia, walikuta wamama wa Kiebrania pamoja na mazingira magumu waliowekewa, watoto wao uchungu kidogo, mtoto ametoka, uchungu kidogo, mtoto ametoka. Wamama wa Kimisri wanahangaika, wanahangaika mpaka wanatukana na waume zao, lakini mtoto haji. Lakini mama wa Misri ikifika, mtoto huu ametoka. Sasa wakunga wakasema tutawauaje watoto wa namna hii? Hawa watoto wanaonekana wamebarikiwa, tutawauaje? Sikiliza ninachotaka kusema. Wamama hawa wameitwa kwamba walikuwa hodari, maana yake walikuwa na nguvu. Kabla mkunga hajafika wameshazaa. Mtu hodari anafanya vitu hata kama hajasaidiwa na mtu mwingine. Ndicho ninachotaka kukuambia hapa. Jifunze kufanya vitu bila kutegemea watu wengine. Hawa wamama wangelisubiri wakunga, yamkini wakunga wangelifanya oda ya Farao ya kwamba kila anayezaliwa ua. Lakini kwa sababu wamama hawa hawakusubiri oda ya Farao, hawakusubiri kusaidiwa na wakunga, oda ya Farao haikufanya kazi kwao. Nataka nimalize kwa kukuambia hivi. Kwa sababu ya tabia yako ya kuwategemea watu, ndio maana umasikini haupungui. Kila siku unaongezeka. Yaani kila siku unaangalia, ukilala njaa unasema jamani mjomba wangu anisaidii. Ukilala njaa unasema jamani kaka yangu anisaidii. Ni kwa sababu ya kaka yangu. Ukienda kununua nyanya zikikuozea unaanza kuangalia jamani kaka yangu, kama sio kaka yangu ningekuwa mbali. Sikiliza nikuambie wewe, siku utakapomuondoa kaka yako kwenye akili ndio siku ambayo utatoka. Siku utakapomuondoa kaka yako kwenye akili, hiyo ndio siku yako ya kutoka. Hawa wamama hawakuwa na time na wakunga. Walisema wakunga waje au wasije, sisi tunazaa. Na mimi nataka nitamke jioni ya leo, waje wasaidizi au wasije, yuko Yehova anayekusaidia. Huyo akutetee katika uchumi wako, akutetee kwenye maisha yako, akutetee kwenye afya yako. Unajua kuna watu wana mawazo yaliyogandaganda. Yani wanafikiri maisha yao yanatengenezwa na fulani. Hata kuna watu leo wanasema maisha yao yamefanywa kuwa magumu kwa sababu ya serikali fulani. Sikiliza nikwambie, jifunze kutengeneza vitu vya kwako. Usiangalie serikali, usiangalie kaka zako, usiangalie wajomba zako, usiangalie nani. Jifunze kutengeneza vitu vya kwako. Mungu akupe neema ya kutengeneza vitu. Wanaokusaidia waje au wasije, we unasonga mbele, unaendelea katika jina la Bwana. Mataifa ya Afrika yamefika mahali yana shida, umaskini umekithiri kwa sababu tangu miaka ya ukoloni mpaka baada ya uhuru, miaka ya 60 na tumezoea kuletewa misaada. Tumezoea kuletewa misaada. Alafu unakuta sasa hivi kuna vikao vya bunge vinaendelea. Unasikia wizara zinasema changamoto zinazotukabili mojawapo ni kupungua kwa misaada ya wahisani. Sikiliza tu. Na kama mko watu wa serikali mnasikiliza, sikilizeni, huu ni ukweli. Tumelelewa kimawazo mgando. Changamoto mojawapo zinazotukabili ni kupungua kwa misaada toka nje. Sikiliza, wanaomtumaini Bwana, misaada nje ipungue isipungue, wanaendelea mbele. Wajomba wawasaidie wasisaidie, wanaendelea mbele. Majirani wasaidie wasisaidie, wanaendelea mbele. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, pokea neema ya kuangalia mbele. Hayo macho yako yasiwaangalie watu. Hao watu wakikusaidia kesho wanakusimanga. Angalia mbele na mwambie Bwana, ninayekuangalia unisaidie katika jina lako, unisaidie. Serikali zenyewe zimedumazwa, serikali za Afrika tegemezi karibia 50%, wakati mwingine hata zaidi, tegemezi. Bajeti inategemea misaada ya nje. Na haya mambo ya kiserikali za Afrika, mimi naandikaga, nimefika mahali nikasema sasa hivi ninatafuta namna nyingine, sitaki kuangalia wazungu.
Sitaki kuangalia watu. Siku utakapogeuza macho. Ndio maana ilifika mahali Morning Glory hapa tukasema tutajenga hiyo nyumba bila kufuatafuata watu. Saa zingine tutakuja na nguvu zetu, tutashika maspedi, mabeleshi, tutachota, tutaweka udongo wenyewe, tutashindilia, tumefanya na leo iko hapo inasubiri kupauliwa. Lakini tungesema tunasubiri mfadhili, hata msingi tungekuwa hatujachimba. Mungu akubariki Liatu kwa kutoa nguvu zako, pamoja na wengine wote ambao waliamua kutoa nguvu. Na kesho na kesho kutwa walimu wetu wa semina wakija wataishi hapa. Lakini ukienda mahali pengine, kuna watu wengine wanatoka vijijini wanakuja hapa kwenye sharika za vijijini, wanakuja hapa wanasema, Agape mna hela, Agape mna hela, yaani kila siku mnajenga. Wasijue kwamba na mimi huwa nashikaga jembe na chimba, kana kwamba wao wanaacha kuchimba, kana kwamba hawana mikono. Kwa nini? Akili misaada syndrome. Yaani syndrome ya kusaidiwa, ulemavu wa kusaidiwa saidiwa. Wamama wa Kiebrania kama wangeliendelea kutegemea wakunga, maana yake wakunga wale, kama wale wakunga wangelilishwa ile roho ya Farao sawa sawa, alafu wanakuja kuzalisha, kabla hawajamwangalia mtoto ana sura gani, wameshanyonyesha. Lakini bahati nzuri au kwa mpango wa Mungu, wale wakunga walipewa kuwaona watoto wakiwa tayari wameshazaliwa, wanaonekana wana afya. Mkunga anaangalia roho yake inamsuta, anaangalia roho yake inamsuta. Kuna vitu vyako vingine vimekufa kwa sababu umeacha watu waviangalie angalie. Vimekufa, unawaonyesha, wanaangalia angalia. Wengine unafikiri wanakuzalishia, kumbe wanasubiri vizaliwe vife. Zalisha mwenyewe, jifunze kuzalisha mwenyewe. Siku utakapojua kuzalisha mwenyewe, utalea mwenyewe na hivyo vitu vitakuwa. Simama tumshukuru Bwana. Mtu hodari anazalisha vitu vyake mwenyewe, na Mungu akupe neema ya kuzalisha vitu mwenyewe. Saa zingine umetengeneza ushirika kwenye biashara, unashirikiana na lijitu jizi. Jifunze kusimama peke yako, halafu tafuta mshirika polepole. Kuna watu wengine wameambiwa, oh, fulani bwana atakusaidia mtaji, atakusaidia, atakufanyishia biashara vizuri. Umetoa mtaji wako wote, umeliwa. Kisa ulikuwa unamwamini mtu na wewe ulikuwa unajiona kama kapanzi panzi. Siku utakapoamini kwamba hizo hela unaweza ukazizalisha mwenyewe, ndio siku utakula faida mwenyewe na ndio siku utanufaika. Bwana asifiwe. Bwana, yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana,
Yote, yote
Hebu mshukuru Bwana kwa ajili ya kile ulichokisikia jioni ya leo. Ninamwomba Mungu akupe.